E bana, mambo vipi mtazamaji wa Mtitu Media, upo na mimi David Cloud Libawa Young CR7 Golden Leg, unaweza ukaniita Davisha. Bwana, leo tupo na Made. Kama unavyomjua Made bwana, ni meneja wa Lody Music. Sasa tumekuja, tumekutana naye, tunataka tupige naye story mbili tatu. Blaza Made, mambo vipi?
Mambo poa, yanakuwaje?
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Naona unyama sana,
Unyama ni mwingi sana.
au sio? Da, hongera kwa kupendeza.
Shukrani sana. Hongera na wewe, na umependeza.
Da, asante sana. Bwana Made, wewe ni official manager wa Lody Music, right?
Yeah, Lody Music, Suma Mnazaleti, Gachi, wasanii ni wengi. Kuna wengine wako Marekani, Snight Brother, Prince of TZ, au Prince of TZ ni Mtanzania lakini yuko Marekani naye. Yeah, nadhani project zake soon zitaanza kuonekana. Yeah.
Okay, bwana, watazamaji wa Mtitu Media wana shauku sana ya kujua kwamba cha kwanza wewe na Lody Music ukaribu wenu kwa mara ya kwanza ulikuwaje kuwaje? Yani ulikutana vipi na Lody Music?
Lody Music nilikutana naye studio nadhani, alikuja studio kwetu. Kwa hiyo alivyokuja studio mimi sikuwepo, alikuja na kuna msanii mmoja alikuja kufanya naye collab, yani alimshirikisha tu, ni mshikaji wake tu wa mtaani huko kitaani, wamekaa wamesikilizishana nyimbo, wakasema okay, tuanze tukafanya. Kwa hiyo alikuja pale kama msanii ambaye ameshirikishwa, akafanya chorus ya wimbo. Alipofanya ile chorus ya wimbo, producer akapenda, producer wangu akapenda sana, akanipigia simu akaniambia, bro, kuna msanii hapa amekuja, ameshirikishwa tu lakini amekuja hapa lakini amefanya kitu kizuri sana. Umeona? Nikamwambia akafanyeje? Akaniambia bwana amefanya chorus. Amefanya chorus kali sana. Yaani ana kitu, kama nahisi ana kitu, ila studio pale mtu wa mwisho nilikuwa ni mimi. Yaani mimi lazima nikisema hiki sawa, hiki sawa. Kwa hiyo wakaniambia bwana tunaomba basi ukipata time jitahidi ukirudi uje. Nikamwambia haina noma. Kwa hiyo night nilivyorudi nikaenda studio. Huwaga na kawaida hiyo, lazima usiku nifike nisikilize nyimbo zilizofanyika na nini hivyo kwa ajili ya kushauriana na vitu vingine. Kwa hiyo nilipofika pale wakanipigia ile ngoma nikaisikiliza, nikamsikia yule Lody Music pale. Nikamsikia pale Lody Music nikasema yes, huyu dogo ana kitu, lakini ili tujidhihirishe vizuri kabisa tuwe na uhakika na kitu tunachokisema, nikamwambia basi tumpe ngoma moja. Umeona? Kwa hiyo tukamcheki kwenye simu tukamwambia tunakupa nyimbo moja uje kufanya. Umeona? Yeye alikuwa hajui kwa nini tunamwambia aje kufanya nyimbo moja. Alihisi tu kama tumependa alichofanya basi, lakini sisi tulikuwa tunataka afanye afu ndo tumchambue vizuri. Kwa sababu mule alifanya ni chorus tu, kwa hiyo huwezi ukamjaji vizuri. Kwa hiyo akafanya, alipofanya ile nyimbo basi ikawa ndo mwisho hapo, ndo ukawa na ndo mwanzo wake na wa safari kuanzia hapo. Kwa hiyo tulipenda alichokifanya. Baada ya hapo studio kulikuwa kuna population sana ya wasanii wengi pale, usumbufu mwingi, unajua zile. Kwa hiyo mimi nilivyoona vile kama dogo iko serious, na kiukweli nilikuwa sijapata msanii ambaye yuko serious, ikabidi nisimamishe watu wote, yaani kama nifukuze, yani kwamba sitaki msanii mwingine yoyote zaidi ya huyu. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2020 nadhani 20 kwenda 21, tukawa tumeanza harakati na Lody Music pale. Kwa hiyo tulivyoanza harakati zetu tukaanza kufanya ngoma back to back, maana tukawa tunaishi naye hapo hapo home. Kwa hiyo asubuhi tunaamka mazoezi, kama kukimbia, kama gym, kama nini, ataimba hivyo, ataingia studio, nitasimamia, producer yuko busy, mimi nipo, kwa sababu hata mimi pia naweza kusimamia vocals na nini. Kwa hiyo naweza nikamrekodi, tunarekodiana, producer anakuja anamaliza final hivyo, tukafanya album. Na nashukuru Mungu Lody alifanya album kabla hajakuwa star. Ameachia album na album ndio ilomfanya Lody ajulikane. Kwa hiyo aliachia album, alivyoachia album ndio watu wakaanza kushangaa, yani msanii mdogo afu anatoa album. Unajua watu wengi washazoea kwamba lazima uwe msanii mkubwa ndio utoe album. Kwa hiyo alivyoachia ile album ilienda sana, ilivyoenda ndio watu wakaanza kumfuatilia Lody sasa YouTube. Unaona ubishi kipindi hiko tunashoot wenyewe, na shoot pia video mimi na edit, producer wangu ana shoot ana edit. Kwa hiyo ilikuwa tunashutiana wenyewe, yani producer ana record audio, video naenda kushoot mimi, tuna edit, tunapandisha. Kwa hiyo ilikuwa ubishi ubishi mpaka Mungu anakuja kufungua nyimbo ya Kubali inakuja kupokelewa mpaka leo hii tunashukuru Mungu.
Sawa, kuna swala hapo umezungumzia kwamba kipindi Lody Music anakuja studio alikutana na producer ambaye mlishirikiana naye mpaka safari ya mafanikio yake inapoanza. Huyo wapenzi watazamaji wa Mtitu Media walikuwa wanatamani kujua huyo producer ni nani.
Producer anaitwa Ace Black.
S Black ni mdogo wangu, ni familia yangu, ni mshikaji wangu. Tulikuwa tunafanya kazi pamoja muda mrefu sana. Nakumbuka tangu 2013 ndo studio inafunguliwa, tuko wote pale mpaka tunafika 2021 Lody Music anatoka, ndo safari kidogo ya studio kuanza kuonekana na vitu vingine hapo. Nadhani S Black nilimpeleka pia kwa Mtitu pale. Yeah, nilimpeleka kwa Mtitu pale, Mtitu Music. Ashakaa pale, ashafanya kazi kwa Mtitu, Mtitu anamfahamu. Yeah.
Okay, Lody ni msanii bora sana wa kizazi cha sasa hivi hapa Tanzania kuwahi kutokea na anafanya mambo makubwa sana, lakini hapa katikati ilionekana kwamba kuna kipindi fulani alikuwa amepoa. Ilikuwa nini changamoto wewe kama meneja yake?
Okay, changamoto ya kwanza ya sababu ya kupoa ilikuwa tuliibiwa account ambayo ndio inafanya mpaka Lody Music watu wanaona kazi zake. Nadhani unaelewa, watu waliiba account ya YouTube, watu waliiba account nzima, yani kwamba email na kila kitu. Yani kwamba wewe huwezi kuingia kwenye ile account na uka-upload chochote. Kwa hiyo nilikuwa na muda mgumu sana wa kupambana kurudisha ile account. Umeona, lipia huku pesa, lipia kule pesa, toa huku, huyu unamlipa hela, bado amalizi, anashindwa, unamtafuta mwingine anataka 300,000, unampa, mwingine anataka 200,000, unampa. Lakini nashukuru Mungu kuna brother wangu mmoja alisupport, tukaweza kuipata. Umeona? Kwa hiyo tulivyoipata, kwa sababu account ilikuwa imekaa muda mrefu sana wameizuia, wanafanya fanya vitu vyao, YouTube kama waliifungia hivi. Kwa hiyo wakawa waruhusu kuposti vitu vingi kwa sababu wale walikuwa wanaitumia kwa ajili ya utapeli na wizi na nini wa hela hela. Kwa hiyo account hata ukipandisha kitu kinakuwa hakiendi. Yaani ni account ipo, unaweza ukaposti, una watu wengi subscribers, unaweza unakuwa na subscribers hata 200, 200K, lakini nyimbo haiendi. Kwa sababu YouTube kama walikuwa bado wana hofu ile, kwa hiyo wakawa kama wameisizisha hivi account. Kwa hiyo hiyo nayo ilikuwa sababu nyingine ambayo ikawa inafanya vitu visiende zaidi. Kwa hiyo baada ya miezi mitatu account ndio imekaa sawa, tukaanza kuachia jiwe, tukaachia Kosa. Nadhani muona Kosa imeenda na imeenda sana na bado inafanya vizuri, lakini pia ilivyoenda Kosa, baada ya wiki mbili sijui wakatuibia tena account. Hapa ninavyokuambia nina kama wiki moja hivi au na kama siku 6 au 5 tangu nimeipata account tena upya. Waliiba tena account baada ya kuona sasa kazi zinaenda vizuri na vitu vinaenda, wakaiba tena account. Umeona, nikapambana tena na watu wangu, yule yule brother ambaye alinisaidia mwanzo, nikacheki naye akanisaidia fresh, tukapata account. Umeona, kwa hiyo sasa hivi account imerudi. Nadhani video ya Kosa soon itakuwa hewani na watu wataiona, kwa sababu tuliachia audio na audio imefanya vizuri, lakini watu hawakupata video. Umeona, kwa sababu tulichelewa kwa sababu ya hii wizi ambao ulitokea mara ya pili. Yeah.
Mtazamaji wa Mtitu Media, exclusively chukua hii kwamba video ya Kosa ipo karibuni inakuja. Blaza Madi, kwamba wewe ni meneja mzuri sana na una uwezo wa kumtoa mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Je, ni kwa Lody tu ambaye utaishia kummanage au wapo wasanii ambao wanaweza wakawa serious, unaweza ukawa manage na wakafanya vizuri zaidi?
Meneja kwanza nikueleweshe kidogo. Meneja ni kama baba, meneja ni mzazi ambaye anaweza akasimamia kitu chochote ambacho msanii anaweza akawa anakifanya. Kwa hiyo mimi siwezi kujiwekea limitation kwamba namsimamia tu Lody Music au nitamsimamia tu Lody Music. Ndio maana nilikwambia mwanzo kwamba kuna mtu anaitwa Prince of TZ yuko Marekani lakini ni Mtanzania. Soon anarudi hapa na tutaanza kazi na yeye na project zake ziko tayari. Alafu kuna mtu anaitwa Snight Brother, yeye ni Mkenya lakini naye yuko Marekani. Umeona? Alafu kuna mtu mwingine anaitwa Jdat, Jdat ni Mjamaika, yeye yuko Japan. Tunafanya naye kazi, umeona? Kwa hiyo niko na watu wengine, lakini msanii ambaye amenifanya mpaka nimejulikana kama manager ni Lody Music. Kwa hiyo bado tupo na tunaendelea kupambana, lakini kama nilivyokuambia ni kama mzazi. Ndio maana Babu Tale ana watu wengine nyuma. Babu Tale wakati yuko Tip Top alikuwa na watu karibia 50. Ni manager we mmoja tu, lakini alikuwa na watu karibia 50. Kwa hiyo kwa manager inawezekana, kwa sababu manager anasimama kama baba. Yeah.
Ulizungumzia kuhusiana na producer ambaye mliwahi kufanya naye kazi.
Nilikuwa nataka nikuulize swali moja tena kuhusu yeye. Hivi je, huyu producer bado mnafanya naye kazi au mlishaacha kufanya naye kazi?
Bado tunafanya naye kazi. S Black tunafanya naye kazi. Nadhani kuna kazi kabla ya kosa, kuna kazi tulifanya inaitwa Simama. Simama. Kama ukifuatilia kwenye account ipo Simama na imefanya vizuri sana. Simama amefanya S Black kila kitu. Kwa hiyo bado tunaendelea kufanya. Kama unavyojua, ikifika time kama msanii hauwezi ukastiki sehemu moja. Umeona eh? Mario anafanya na Aba lakini anafanya sasa hivi na S2Kizzy, au sio? Ehe, kwa hiyo ili kutafuta walau changes na kupata mziki mzuri zaidi, unatengeneza chemistry tofauti tofauti. Unaweza kuwa umekaa sana na producer mkafanya vitu vingi mpaka watu wakawazoea, yani unajua eh? Alafu mnakuwa tayari mmeshazoeleka, vitu vingine vinakuwa viendelei. Lakini unaweza ukajikuta sasa ukaona okay, ngoja nitoke niende sehemu nyingine. Ukaenda sehemu nyingine ukajikuta unapata vitu vingine tofauti vipya ambavyo hata mashabiki wanaweza wakapendezwa navyo na vitu vikaenda vizuri. Kwa hiyo sasa hivi Lodi anaweza akaenda kwa Aba, anaweza akaenda kwa S2Kizzy. Kama sasa hivi anafanya kazi sana na S2Kizzy. Kuna ngoma nyingi sana zipo kwa S2Kizzy. Umeona, kuna ngoma nyingi zipo kwa Aloname, kuna ngoma nyingi sana zipo kwa ni maproducer karibia wote hapa wakubwa wa Tanzania Lodi amefanya. Lakini sababu kubwa ni kwa ajili ya kutafuta nini? Ladha tofauti tofauti. Hata ukimpelekea mtu, unajua zile uwezo ukawa unakula tu ugali bro. Unajua eh? Kuna siku lazima unachoka, unatamani ule chips, kuna siku nyingine utatamani ule ndizi, kuna siku nyingine utatamani ule nyama. Kwa hiyo ndo na mziki wetu ndo unataka hivyo kwamba lazima unabadilisha badilisha kidogo ladha ili mradi, kwa sababu S2Kizzy ana mziki wake, ana ladha yake. S2Kizzy akikupigia mapiano una enjoy, si ndio? Lakini unaweza kuta producer mwingine ukaenda mapiano asipige. S Black anaweza sana hizi ngoma za feeling, za hisia, umeona eh? Lakini ya mapiano inaweza akakufanyia, lakini inawezekana labda isiwe kwenye hiyo level ya S2Kizzy. Kwa hiyo lazima uchange ili upate vitu vizuri. Kwa hiyo ni hicho. S Black tunafanya naye kazi na tutaendelea kufanya naye kazi. Nadhani milele.
Kama meneja wa Lody Music ni sehemu ya mwanafamilia wa mziki wa Bongo ambaye ni mziki ambao watu wengi sasa hivi wanazungumza kwamba mziki wetu wa Tanzania umeanza kupotea kwa sababu ya kuingiliwa na amapiano. Hili swala unalizungumziaje?
Mimi nadhani hauingiliwi. Nadhani ni kila kitu kina muda. Kila kitu kina muda. Ukifuatilia mziki wa 90s ambao walianza wakina Sugu, ma legend wetu, haufanani hata na mziki wa hip hop wa sasa hivi ambao wanafanya wakina Billnass labda. Sawa, kwa hiyo sidhani kama unaingiliwa. Mimi nadhani tunaendelea kukua. Yeah, tunakuwa. Yaani hatuingili au uingiliani. Mziki unazidi kukua na unakuwa mkubwa kwa sababu ukisikiliza nyimbo ya Sugu ya zamani au X-Plastaz sijui huko zamani au wasanii wa zamani, umeona hawakufanya hip hop ambayo sasa hivi inafanyika. Umeona wakina Juma Nature wa zamani walivyokuwa wanafanya na sasa hivi ni tofauti. Unajua mziki walikuwa wanaimba, lakini wanavyoimba sasa hivi wasanii wetu pia imekuwa tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo mimi nadhani ni watu ni kukua kwa mziki, wala sio kwamba ni kuiga au ni nini. Mimi nadhani ni kukua kwa mziki.
Okay, swala la wizi wa akaunti, wewe ni mmojawapo wa wahanga ambao wameathirika na wizi wa akaunti tena mara tofauti tofauti. Sasa Tanzania tuna shirika ambalo linahusika na mambo ya mitandao. Sasa nini ombi lako au wito wako kwa TCRA ambao wanahusika na mambo ya mitandao?
Siwezi nikashauri moja kwa moja kwa sababu muda mwingine kwa jinsi mimi nilivyoelezewa na wale wa MIT ni kwamba muda mwingine inaweza isiwe hata nje ya uwezo wao. Kuna email waga zinatumwa za deal, sawa eh? Email ambayo inatumwa ya deal, labda unatumiwa email ya deal, labda kuna watu wanahitaji kufanya kazi na wewe, sawa eh? Watakulipa kiasi fulani nini, mnaweza mkabageni mule mule. Nadhani hata Diamond, Mbosso na Rayvanny kama sio mwaka jana mwaka juzi, akaunti zao ziliibiwa za YouTube na watu wakawa wanapandisha content zao. Kinachotokea pale kwa maelezo ni kwamba wale watu wanaweza kukufuata kwenye email wakakwambia bwana, tuna project 1 2 3 ya deal ya hela nzuri ambayo wewe mwenyewe ukisikia unaona yes, lakini wanaweza kukutumia labda vi clip vya video ambavyo hivyo viclip vya video wanavyokutumia watakwambia click hiyo video uview uone hayo matangazo, labda wanakupa deal ya tangazo kwamba labda sisi ni kinywaji fulani, Tunataka tufanye kazi na wewe. Kwa hiyo tangazo ni hili hapa. Click hiyo link itakupeleka kwenye video uone. Wewe lazima utaclick kwa sababu si ni link amekupa kwa ajili ya kuangalia hiyo tangazo inayofanana, sawa? Ukiclick ile link kuna kitu nadhani sijui ni kitu gani umekiseti wao wanajua kinaingia kwenye simu yako au kama kwenye laptop au sehemu yoyote ambayo unatumia ile device kinaingia. Kikishaingia unakuwa wewe unawapa access wale ya kuweza kuingia kwenye simu yako au kwenye laptop au kompyuta na kufanya chochote kwenye hiyo simu. Yaani wanakuwa na access ya kufanya chochote, yani inakuwa kama simu yake. Simu ni yako lakini yeye inakuwa kama yake. Wewe simu muda huu umeweka simu mfukoni, yeye muda huu anaweza akabadilisha password. Kama kuna video labda uliposti za ajabu ajabu, wanaweza ulishoot labda wanaweza wakachukua. Kwa hiyo ndio maana unaona sometimes kuna video zinavuja. Umeona eh? Wala sio kwamba wasanii kweli wanavujisha, sio kweli. Ni vitu ni privacy vile, hawezi mtu akafanya ujinga kama ule akaamua lakini unakuta sometimes inatokaga hivyo. Umeona, mtu anakuwa anaweza akachukua kama ndo video atachukua, ataiba, kama ndo email anataka email atachukua email, kama kuna pesa kwenye account anachukua zile pesa. Umeona, akishachukua zile pesa basi unabaki hamna kitu. Umeona, kwa kama sisi unaweza kuta account zinaibiwa pesa, wakishachukua account wataingia kwenye hizo account za platform na nini, watachukua mahela, wataingia huko, watachukua mahela. Umeona, wataingia YouTube, wataingia Google AdSense, wataangalia kuna kiasi gani wanakomba, alafu bado wanaweka content zao, wanaweka live. Kwa hiyo inavyoenda live wanaingiza, nadhani kuna njia wanapata hela wanavyoweka live. Wanachezesha magame sijui manini pale zile hivyo. Kwa hiyo ukipambana pambana Mungu akikusaidia unaweza ukaipata, lakini kuna wasanii wamekosa akaunti zao wengi. Kuna wasanii wamepoteza akaunti zao ni wengi sana. Kwa hiyo nadhani kikubwa nisiongee sana na serikali, niongee sana na wasanii. Sio kila deal unalotewa kwenye email uipokee. Ya, mimi nadhani changamoto kubwa zinatokea hapo. Zinavyokuja zile deal kwenye email, mtu anadhani ni deal kweli, anakutumia labda link, anakwambia view, ukiclick unawapa access wao, wao wanaingia wanafanya wanavyotaka. Yeah.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Mtitu Media, natumaini umejifunza vitu vingi sana kutoka kwa Made na umeenjoy. Sasa tulitamani kuendelea kupiga naye story lakini wakati kidogo umetutupa mkono. Endelea kuwa nasi, tutapata siku na wasaa kama wa leo, tutaongea naye vitu vingi kwa sababu Made yupo na anaendelea kufanya kazi. Tunashukuru sana Made.
Pamoja sana.
Much respect sana. Asante sana. Mtazamaji wa Mtitu Media, hii ni Mtitu Media, msitu wa burudani, rangi ya kijani. Tunakupenda na tunakupa much respect sana wewe ambaye unatumia kidole chako gumba vizuri kuclick YouTube channel yetu.
Mtitu Media.